Tunakubaliana nazo na tunazokutana nazo.
Sawa. Na katika kazi yako ya bodaboda kuna ile tunaita ajali kazini. Vipi, ushawahi kugonga mtu ama kugonga mnyama yote barabarani ukiwa katika kazi yako? Maana tunasikia kwamba nyinyi wanawake mko makini sana katika vyombo vya moto. Vipi kwako wewe, ushawahi kufanikiwa kupata ajali yoyote barabarani, pengine labda umegonga kitu ama umegonga mtu?
Ami, nashukuru Mungu sijapata ajali kusema ile nipate ajali, ila tu nilikuwa barabarani, kuna mtu nampigia honi. Unajua kuna mwingine unaweza kuwa unatembea njiani una stress zako eh. Nilimpushi, sikumgonga ila nilimpushi tu akasogea pembeni. Lakini uzuri watu waliona. Na aliyokuwa na makosa ni yule, kwa sababu nimempigia honi akawa hajanisikia. Sasa ile kufunga breki ndo nikampushi. Yeah.
Na ilikuwaje kwaje sasa?
Kiufupi niliambiwa tu, nilitoa hela japo sio nyingi kiivo. Yeah. Na hakuumia.
Japo ilikuwa kosa lako, sio kosa lako sana kwa sababu
Alikuwa kosa langu kwa sababu nilikuwa natembea nipo kwenye site yangu afu nampigia honi hasikii. Kwa ile kufunga breki, na nilifunga breki yani ni ya ghafla. Kwa hiyo nikampusha, ni kama nikamsogeza pembeni. Lakini hakuumia. So unajua ndo akanambia hata kwa na maumivu ya ndani. Unajua binadamu bwana, mtu unayeendesha chombo cha moto, alo tunachukiwa sana. Yaani hata kama kitu ni cha kosa liko na abiria, lakini utaonekana bodaboda ndo una makosa.
Na vipi kuhusu changamoto ambayo pengine labda umeshawahi kuweza kuipitia? Ushawahi kupitia changamoto ambayo pengine mteja wako au abiria wako amepata matatizo, pengine labda ni mke wa mtu, labda amefukuzwa nyumbani na mabegi yake, amekupigia wewe simu, bwana naomba njoo nichukue nipeleke nyumbani, labda unamkuta katika situation za wao kuachana. Vipi, ushawahi kukutana na hiyo changamoto ya kwenda kumbeba mtu ambaye ameweza kuachika katika ndoa?
Hapana, sio muongo. Hiyo station hamna, sijawahi kukutana nayo.
Na vipi kama ikitokea, unaweza ukaenda kumbeba?
Sana nilipa?
Pengine labda mwanamke anahitaji kuondoka, lakini mwanaume wake hataki aondoke. Vipi, unaweza kumbeba mtu kama
Yaani inategemea, kwa mfano umenitoa umenifikisha mpaka hapo ulipo, alafu mna zogo, lazima unipe hela usumbufu bro. Yaani hela usumbufu utanipa nageuza.
pengine labda mwanamke anataka aondoke, lakini wewe pia inabidi umbebe, alafu mwanaume wake hataki aondoke. Yeye ana force aondoke, alafu mwanaume ana force abaki. Vipi, unaweza ukatumia njia yote kumuondoa ama unaweza ukamwacha na kuondoka zako? Na ile usumbufu utaidai vipi katika mzozo kama huu?
Yaani kiufupi tu mimi siwezi nikasema ni muondoe yule wakati najua kabisa bado ana mazungumzo na mumewe au mkewe ana mazungumzo. Yaani mimi aloniita ndo nitakaye kwa bize naye. Bwana bado mna mazungumzo, nipe hela ya usumbufu niondoke. Siwezi nikakuondoa wakati bado una mazungumzo. Mumeo hataki uondoke. Mimi nakutoa, haya mimi ndo mshenga kugombanisha ndoa? Hapana. Wewe nipe tu hela ya usumbufu, nimefika mpaka hapa lakini bado mna mzozo na mumeo hataki uondoke, nipe cha kwangu mimi naondoka. Siwezi kukutoa. Yaani mimi kukuvunjia ndoa yako nikutoe kilazima sio kweli.
Sawa. Na vipi kuhusu changamoto za barabarani ambazo unakuwa unakumbana nazo, pengine labda katika vyombo vya moto ambavyo vinafanya biashara, pengine labda kama katika ukiachana bodaboda, labda daladala, kuna dereva taxi, kuna bajaji. Vipi changamoto ambazo unakuwa unakumbana nazo katika hivi vyombo vya moto? Unahisi ni vyombo gani ambavyo vinakuwa na usumbufu, vinaletea nyinyi bodaboda usumbufu mpaka mnakuwa mnavichukia mkikutana navyo? Ni vyombo gani hasa? Kwa sababu kuna maana kila mtu bwana ana kazi yake na kila mtu anataka awahi kivyake. Wewe uko mbele, yeye yuko nyuma, lakini yeye anataka awahi zaidi, yani kama vile yeye ndo muhimu zaidi kuliko wewe. Vipi, ni vyombo gani ambavyo vinakuwa na usumbufu hasa kwa nyinyi ambao mnafanya kazi ya bodaboda?
Daladala.
Daladala.
Aloendesha gari daladala ni na unakuta anakutukana hata kosa huna. Yaani anakutukana tu ili mradi.
Sasa wanakutokana kwa kosa gani?
Yaani unaweza ukaona kwa mfano kama unapita sasa, wewe unataka labda yeye anataka kusimamisha, wewe umepita. Yaani ujue bwana madereva daladala bwana, kuna ile wanachukia sana bodaboda. Yaani kiufupi madereva daladala wanachukia sana bodaboda. Anaweza kukutukana tu si alafu mwenyewe hujategemea kama utatukana tu si kama lile. Umeona? Haya, kuna siku mimi nilikuwa napita maeneo ya hapa Buguruni, karibia na Buguruni Tabata pale. Yaani anapita anapishana hivi, bodaboda yuko pembeni. Dereva kasimamisha gari kashuka kaenda kumpiga boda. Anataka anaanza kugombana na nani? Na yule dereva bodaboda. Sasa ukijiuliza kosa ni nini na mtu kapita pembeni? Ndio maana nyinyi mnakatwa miguu, sasa miguu inahusiana na nini? Na mtu yuko pembezoni, wewe umepanda kwenye gari. Yeye kapita pembeni. Kwa sababu yeye wakati anakuja kuna gari nyingine, umeelewa? Kila mtu anawahi na wote daladala wanashindana.
Kwa hiyo kataka kumwingia kwenye nini? Kwenye bodaboda. Sasa yule na bodaboda anamwambia, "Oya bro, kosa langu nini na nimetembea pembeni?" "Oya nitakukata makofi." Mwana abiria walipo kwenye gari, "Hey, yani bodaboda wasumbufu kweli yani."
Ina maana nao pia abiria katika daladala wenyewe wanaunga pia mkono.
Yani nakwambiaje, bodaboda wanachukiwa na wengi sana.
Ule siasa ni kwa nini bodaboda wanakuwa wanachukiwa na hasa daladala ama na abiria ambao wanakuwa wapo katika safari zao, na abiria hao kwa nini wanakuwa wanachukua? Kwa sababu abiria pia akifika sehemu yake anachukua tena bodaboda hao tena. Vipi, kwa nini wanakuwa katika bifu zito?
Yaani wanaotuponza ni wale bodaboda masela, sijui nisemaje, unakuta anakimbiza bodaboda mpaka unasema hiki nini, ana overtake anafanyaje? Sasa wale wanafanya na sisi ambao wastaarabu tunaonekana wote ni wamoja.
Na usikuti wale sio bodaboda, ni watu tu.
Kwa hiyo ndio hivyo, wao ndo wanatuponza sisi. Tunaonekana wote ni wale wale.
Kwa hiyo ili swala kulisolve alisolviki kitu yani.
Changamoto zipo, kuna mwingine anasogea mpaka mbele, mwingine anakaa kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, tushavizoea.
Kuna mwingine hadi kiuno anashika.
Ah, so we siwezi kukuruhusu kashika kiuno.
Sasa vile amepita sehemu mbaya, pengine kuna bonde, pengine hapa nataka kuanguka. Sishike kiuno jamani.
Hiyo ni mistake na kushika. Sasa kwa mtoto wa kiume hauwezi ukanishikilia kwa sababu machuma yapo, utashikilia vyuma, unishikiliaje mimi?
Kuna ile kukosea bahati mbaya, unajisahau kwa sababu tatizo bwana, kwa sababu ni la ghafla. Unakutana na bonde ghafla tu pop. Uelewe pa kushika ni wapi, unakuta nyinyi mbona mnatushikiliaga sana sisi wanaume. Kwa nini yetu siwashike?
Labda itokee bahati mbaya umeshika umeachia. So ushike ndo ung'ang'anie, sio kweli.
Ushike uachie.
Yani si ni bahati mbaya?
Sumaku sasa shati sinanata pale.
Hamna bana, hamna gasumaku kwenye mwili wa binadamu ndugu yangu.
Da, I say. Kwa hiyo I say, yani kwamba kwanza nikupe pole pia nikupe na hongera sana kwa sababu ni mwanamke shupavu. Kazi uliyochagua I say ni kazi ya kiume, na ni kazi pia ni hatarishi kwa usiku. Na pia ndio kazi ambayo imekufanya na changamoto za hii kazi imekufanya mpaka ubadilishe mpaka muda kurudi nyumbani. Kwa sasa nyumbani unarudi saa ngapi?
Saa 2 tu nishapaki bodaboda.
Saa 2. Vipi kuhusu wazazi nyumbani? Hawajawahi kukuuliza kuhusiana na kazi unaifanya kwamba haikufai ama nao pia wamelizia?
Kama nilivyokuambia walikuwa hawasapoti, hawataki nifanye kazi, lakini baadaye ikabidi wakubaliane na hali.
Na baada ya kufanikiwa katika hii kazi una mpango gani kwamba utaendelea kufanya hii kazi ama kuna kitu ambacho umekipanga kufanya badala ya hii kazi?
Hakuna vitu ambavyo naviweka na mipango yangu mwenyewe. Kwa hiyo nitavifanya kwa baadaye, lakini kwa saizi nipo sana kwenye bodaboda.
Na vipi ukishafanikiwa pengine labda kuna changamoto zinakuwa nyingi, pengine labda uko na mpenzi wako muda fulani, alafu pia ukapigiwa simu na mteja, zile simu zile za mteja, vipi? Unaweza kumwacha mpenzi wako kwa muda ule alafu ukamfuata mteja?
Hela anakuacha.
Na mpenzi wako pia analizika au kinyonge?
Lazima alizike kwa sababu naenda kutafuta hela. Yaani ukiachana na yeye mimi nina familia, nina mama, nina nani. Na katika harakati si unajua ile bahati mbaya unapata mtoto, kwa hiyo familia naitunza.